Chakula kiliisha bwana, kwa hiyo wamekaa na njaa kwa kipindi kirefu kidogo, kwa masaa mengi kidogo, kwa masaa kama 5 hivi wamekaa na njaa. Ndo saizi usiku huu nimewaletea chakula, maana na majukumu mengine yanatudai. Wale walikuwa wanashinda wanakunywa maji tu, sasa nimewaletea chakula hiki. Waona mbilinge yake hapa. Hawa ni kuroiler, wapo 200 hawa. Hawa ni kuroiler, wapo 200, na hapa wanapambania chakula sababu chakula chao kiliisha. Muda ambao nilipata taarifa chakula kimeisha, na mimi nilikuwa kwenye majukumu mengine, kwa hiyo nikashindwa, ndio nimewaletea usiku huu chakula. Kwa hiyo ndio kama unavyoona wanapambana hivi. Hawa ni kuroiler, wana mwezi mmoja na wapo 200. Kama unavyowaona wana mwezi mmoja. Kama nilivyosema mwanzo, hawa kuroiler bwana ni kama wa kienyeji. Hawaendi haraka sana kama vile wa Saso. Hawa wanaenda kwa spidi kidogo, lakini wanaenda vizuri. Wanaridhika, wanakula vizuri, ila wakiwa vidogodogo vile vifaranga wanakuwa hawali vizuri. Hata maji hawanywi sana. Saa hizi hapa ndo wanakula kweli kweli. Kwa hiyo saa hizi ndo muda mzuri wa kuwapa chakula cha kutosha ili waweze kuondoka hapa walipo. Hawa ni kuroiler. Leo nilikuwa nawafanyisha mazoezi ya utumbo kwanza. Chakula kiliisha, nilipata taarifa kwa kuchelewa, na mimi nilikuwa kwenye majukumu mengine. Saa hizi ndo nimewaletea chakula. Ndo kama unavyoona hivi. Ndo kama unavyoona hivi. Ndo kama unavyoona hivi. Maji yao bado naweka vitamini na antibiotics. Kila siku ninaweka antibiotics. Ikifika siku 5 naacha, ila vitamini naendelea nayo. Kama wiki iliyopita hawakuwa na antibiotic, walikuwa na vitamini tu, kwa sababu kulikuwa kuna machanjo chanjo. Leo ndo nimeanza na antibiotic na vitamini. Ikifika Ijumaa antibiotic na stop, naendelea na vitamini. Naendelea kuangalia wanaendeleaje.